Yeah. Ukiona hizi dalili, good night saa 2 mpaka faili ya kalkuleta kaipiga namba za siri, akupigii simu mpaka we ndo mpigie, hana stori na wewe zaidi ya kusema niambie. Heleweki, yupo online ana WhatsApp GB, majibu yake mafupi sana K au P, tena kwenye kuhusu swala la kuachana haofii, neno na kupenda inakatika miezi hausikii, dharau, kalaa, kebei, wendo wa kuomba msamaha, ye kashajivika umungu akosei, posti zake za kioo inabidi uelewe, yani akikuweka status utajiona mwenyewe. Ukimtendea mema yaoni, anaona ya musu, kutwa na kutoa kasoro anakuona una mapungufu. Mazungumzo ya kuijenga amani yanaleta vita, nachukia ukimwambia siku hizi umebadilika, hazingatia na dharau. Mara nyingi hata umwambie vile vitu vyako muhimu, muda mfupi ashasahau, anakuwa mwanasheria, haombi radhi anapofeli, na ukazania uongo ulio wazi kugeuka ukweli. Mwanzo mlifanya wote pamoja kile na hiki, sasa hivi anayafanya mambo kwa siri ya kusirikishi. Na vitu vingi ukiomba mfanye anapiga chenga, na utanguliza sana usemi wa Mungu akipenda. Hapendi umoja, haswa kumuuliza swali, na nipenda au nipendi. Kitachofuata ni ugomvi. Sometime anakuaga nimechoka na pumzika, ila cha ajabu namba yake ukipiga inatumika tena. Every time una miss ya kwake ubize hauishi, hata kupendwa hauisi, la unafosi kwa ubishi, kisa unampenda kichizi, anakunyima usingizi. Amini ulipo sio salama ukiona dalili hizi.
E bana, dalili ya kwake Toxic, na ndio nyimbo ambayo najua watu wengi sana wameweza kuisikia nyimbo hii, wanataka kumfahamu Toxic ni nani, wanajiuliza huyu kijana ni kijana gani huyu, pengine labda wengine wanamfahamu na wengine hawamfahamu, lakini leo kupitia interview hii hapa kaka mkubwa nimekutana na Toxic na kitaani kwake kabisa. Mshikaji yuko na kundi la kutosha. Toxic, inakuwaje?
Fresh fresh.
Hongera bana, umejitahidi. Naweza kusema moja ya vijana ambao wanafanya vizuri sasa hivi, ukisema uhitaji top 10 up to 5 hauwezi ukamkosa Toxic. Hongera sana bana.
Shukrani kabisa, shukrani kabisa.
Toxic, kiuhalisia kabisa wewe hapo umezaliwa mkoa gani? Umewezaje kugundua kipaji chako na level yako labda ya shule ipo vipi?
Kwanza jina langu kabisa, jina langu naitwa Abdulrazak Selemani. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Nimekulia Dar es Salaam hapa hapa, nimezaliwa Temeke, nimekulia Temeke. Kwa hiyo mimi ni mzawa kabisa hapa hapa mjini, yani kama Mzaramo vile, ila sio Mzaramo, kabila langu Myao. Kipaji changu, unajua kipaji mtu unaweza ukawa nacho muda mrefu ila unakuwa bado hujajijua kama na kitu fulani ambacho kinaweza kikaburudisha watu. Mimi nakumbuka toka niko darasa la pili nilikuwa napenda sana muziki. Nilikuwa nakumbuka kipindi kile ilikuwa kuna mangoma ngoma yalikuwa yanatoka kipindi kile, sijui wale wakina Diamond wa kipindi kile walikuwa wanatoa mangoma, sijui kamwambie nini yale. Mimi nilikuwa nafanyaga remix. Yaani nilikuwa nafanya remix ya shule shule, yani naongelea vitu vya shule shule. Watu wakawa na wanafunzi wenzangu wakawa wanacheka, ni unajua kama nyimbo za watoto vile.
Ndio.
Nakumbuka form 3 pale pale unajua tena unakutana na watu wa tofauti tofauti. Unajua kuna wengine unakuta mtu kakake producer, mwingine sijui hivi, mwingine hivi. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanauelewa muziki kwa kiasi. Wakawa wakinisikia hivi wananiambia, sema mwanangu wewe kuwa serious, hebu kwa nini usifanye muziki bwana? Sijui nini nini. Unajua zile wakawa wananishauri. Kweli mimi nikawa na kidogo nimeongeza kanguvu fulani hivi kwenye muziki, nikawa kidogo nimekazia kazia, nikawa nafanya fanya hivi, na kutokana na movement za shule pale, unajua shule ukusagi wasanii wakuaga kibao waimbaji.
Kuna vipaji vingi sana shule.
Si kwa form 3 wenzangu wako form 4. Sasa unajua uko kama kuna hitilafu fulani hivi, unajua form 4 na form 3 tukuaga tuna hitilafu fulani hivi. Kwa hiyo sasa wale form 4 walikuwa wana naniliu wao, yani kuna walikuwa na rapa wao huyo mkali ana freestyle hatari. Sasa wanangu wakawa wananishauri, anambia wewe mwanangu unajua hata huko freestyle unaweza. Hivi kwa nini usiende usiku tukuweke shindano na ule jamaa ushindane naye? Mimi nikawaga naogopa, yani unajua hapana bwana, yule mwana anavyomsikiaga takuja kuzalilika hapa.
Atankalisha hivi.
Sasa kuna siku hivi ikafika wadau wakanipampu sana na wakaniforce sana. Kasema ngoja mimi nikajaribu zali, nikaenda na kundi langu, ilikuwa Jumamosi hivi. Tukakaa sehemu, ile jamaa akaitwa, akamwambia ngoja tuwanyoshe watoto wa form 3.
Kipindi hicho wewe uko form 3 eh?
Mimi niko form 3, mwana yuko form 4. Wadau pale wakaja, likaandaliwa shindano pale. Tukaanza kuchanana.
Aisee, kwa kweli unajua kipaji bila mazoezi kinakuwa ni kipaji duni. Freestyle inahitaji sana mazoezi. Mimi nilikuwa sina mazoezi. Ule mwenzangu alikuwa tayari ana mazoezi, afu alikuwa anajua kwamba hichi anachokifanya kinaitwa freestyle kiko hivi. Mimi nilikuwa hata sielewi. Mimi nilikuwa nafanya fanya.
Kwa mapenzi.
Jamaa kweli alinikalisha ile kinoma mpaka ikafikia hatua lile kundi langu ambao nilikuwa nimeenda nalo likanihama.
Waka kwa mshikaji.
Wakahamia kwa mshikaji eti. Mimi nikabaki mwenyewe, akasema kwa kweli tuache tu twende kuzuri, wewe baki mwenyewe bwana. Nakumbuka usiku nilijisikia vibaya kinoma yani nilijisikia vibaya.
Ilikukatisha tamaa.
Yani ilinikatisha moto kabisa yani. Kwa nilijuta kwa nini wamenichukua wamenileta huku afu mwisho wa siku wamenisnitch. Nilijisikia vibaya kinoma noma. Ila nikasema fresh bwana. Nikamsikiliza jamaa akawa anaongea akasema hii unabidi ufanye mazoezi sijui nini nini nini. Nikamsikiliza akasema okay.
Na mshikaji sasa hivi anafanya mziki bado?
Ngoja. Hapana, jamaa sasa hivi hayupo tena kwenye muziki.
Na ni shabiki wako nadhani.
Na uwaga tunawasiliana na mimi ndo nilimtafutaga tena baadaye. Nikamwambia vipi? Akaniambia acha tu mimi nifanye misha nyingine sasa hivi.
Sawa sawa. Kwenye na upande wa shule form 3 Mwenyezi Mungu amekujalia kuweza kusoma mpaka level gani?
Mimi nilimaliza form 4, form 4 pale nikawaga unajua siku hizi kuna ile unachaguliwa chuo au unachaguliwa uende form 5. Sasa mimi nilikuwa nimechaguliwa niende chuo. Chuo pale nikabadilishaga kozi, nakumbuka nikabadilisha kozi. Nikataka nibadilishe kozi, nikaona kuna ugumu, kwa hiyo ikabidi ni apply mimi kama mimi. Kwa hiyo mimi nili apply nikawa nasoma DMI kama unapafahamu. DMI chuo cha ubaharia pale. DMI pale nilikuwa kwenye kozi ya Marine Operation mwaka wa kwanza, mwaka wa pili Marine Engineering.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi ni mwaka wa tatu, ambapo huu mwaka wa tatu kwa sasa hivi kidogo nimepause kwanza, kuna mambo yangu nayaweka sawa afu naendelea nao.
Sawa sawa. Muziki umetuchukua muda mwingi sana.
Unajua kuna masomo inabidi ukiwa umetulia nayo utulie nayo, usichanganye madawa. Kwa hiyo mwaka huu kidogo nimepause afu naendelea.
Kwa hiyo rasmi kabisa Toxic ameingia kwenye muziki kindakindaki ile. Kwa mwaka gani
2018 baada ya kumaliza form 4.
ndio ukaanza kuingia, na nyimbo yako ya kwanza ilikuwa ipi?
Nyimbo yangu mwenyewe mimi kama mimi ndo ile ya kwanza, Sound ya Bufa.
Sound ya Bufa.
Ile ndo ya kwangu mwenyewe, hatimiliki zangu kila kitu.
Alafu tukafuata Dalili.
Ikaja Dalili, Kifo na hii nilotoa Salama.
Salama.
Nimemshirikisha Bando.
Na kwenye Dalili kule umeimba kwa hisia sana, nyimbo ikatembea sana. Ukiona hizi Dalili, Good Night saa 2, imekukuta nini mambo ya mapenzi mapenzi ya?
Yeah. Unajua nilikuwaga naambiwaga mtu ukiimba kitu ambacho kinakuhusu, kinakuwa kinapendwa sana, alafu kinakuwa kina hisia.
Unakiimba kwa hisia sana.
Nilikuwaga siamini. Nilikuwa siamini. Sasa nakumbuka sababu ya kuitoa ile nyimbo. Kwanza ile nyimbo nilifanyaga 2020 ile nyimbo. Yaani niliandika 2020, kila kitu nilikuwa nacho nishaimaliza ilikuwa 2020. Nakumbuka nilipataga pataga hizo na nilio. Hizo kashikashi ilikuwa 2020.
PC ilikuwa ielewi.
Sasa nilikuwa sina nia ya kuitoa ile nyimbo. Nakumbuka kuna siku nilikuwa namtumia mwanangu, ilikuwa ni siku ya Eid hivi. Nikawa namtumia mwanangu, alikuwa naye anapitia hizo kashikashi. Sasa unajua masiala wana, sikasema ngoja nimtumie mwanangu. Sasa katika kumtumia nikawa nimekosea. Baada ya kumtumia yeye, mimi nikawa nimeweka status.
Ndio ndio.
Ikakaa kwenye status. Ikabidi nifute chap. Ila sasa hivi tena unajua kuna watu wanatumia sijui WhatsApp GB, sijui manini.
Wanatumia WhatsApp GB, yes. Kama ulivyosema kwenye Dalili ya.
Basi wakawa wamepita nayo bwana. Watu wamepita nayo, wengine wakawa na comment. Mimi nishaifuta ila wanatoa comment. Oh, mwanangu hilo dude kali sijui nini nini nini. Nikawapotezea tu. Baada ya siku kama mbili hivi napita hivi mtaani usiku, sehemu hiyo mimi mwenyewe ni mgeni. Nakuta ile nyimbo inapigwa kwenye redio kubwa. Inapigwa tena, mtu yupo serious kashika tama. Nikashika hii nyimbo huku imefikaje? Yaani kwa nikastuka. Afu ni nyimbo ambayo nilikuwa nimejirekodi tu hivi na simu, najishuti na simu huku nimeplay mdundo. Huku imefikaje? Ikabidi kwanza nikamcheki yule bro, nikamwambia bro inakuaje kama kaa. Nikachungulia kwenye simu yake hivi nikakuta ye mwenyewe anaiangalia kwenye status yani. Da, nikaona hii nyimbo imefikaje huku. Kwa hiyo nikaanza kufanya upelelezi.
Kupata nguvu ya kuweza kuitangaza.
Mara ndo nashangaa watu wanaanza kunipigia masimu, oya nyimbo yako huko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikaja kujua da hii nyimbo imesambaa sana, alafu watu wameipenda. Kwa hiyo cha kufanya ikabidi nimcheki producer.
Nikaimaliza, nikaitoa. Ila chanzo cha kwa nini nilifanya ile nyimbo? Mimi nilipokuwa napitia zile kashikashi, unajua ana ile unaenda kuomba ushauri, oh mwanangu na tatizo hili na hili. Sasa unajikuta unayemuomba ushauri naye anakuambia wewe mwenyewe mbona hivyo hivyo.
Shemeji yenu haeleweki. Naye ana tatizo hilo hilo. Eh.
Sasa kwa hiyo nikaja kugundua kwamba hichi kitu sio mimi peke yangu. Hichi kitu inaonekana kinawakuta watu wengi sana hiki.
Mm.
Afu yani kwamba kinachonikuta mimi ngoja nikiimbe vile vile bila kupunguza kitu, bila kupunguza neno.
Mm.
Kweli nilivyotoa mimi kuna comment nyingi nilizopokea, watu wananiambia, "Oh mwanangu, kama umeishika simu yangu mwanangu." Yani ni vile vile, yani wewe mwanangu wewe ulijuaje?
Eh.
Yani unajua zile.
Mm.
Kwa hiyo nikakuja kugundua ukiimba kitu chenye uhalisia wa moja kwa moja katika jamii kinakuwa kinapendwa sana.
Na vipi kwenye shemeji yetu alivyoiona hiyo nyimbo akasemaje? Komenti zake zilikuwa vipi? Alirudi labda mkamaliza?
Unajua kwenye movement za maisha sijafika sehemu, sijafika ambapo nahitaji nifike, ila siko pale ambapo nilikuwa nimetokea.
Mm.
Kwa hata mtu yoyote yule labda kama kuna vitu amefanya, yani kuna sometime tu inafika mwenyewe anatamani yani why nilifanya hivi, ila inakuwa haiwezekani tena kwa sababu ya muda.
Mm. Ishapita ya.
Kwa unajua kuna kila mtu ana aina ya break up yake. Wengine ukisha break up hamwasiliani. Of course nishapotezaga mawasiliano na huyo mtu, tuwasiliani, kila mtu ana maisha yake na mimi kila mtu ana furaha na maisha yake, kwa hiyo hatunaga yale mawasiliano.
Mm. Ah, hivyo nafikiri ni kwa sababu gani sasa hivi vijana wa kisasa sisi tunapitia changamoto nyingi sana kwenye mahusiano. Na unakuta hizo mambo good night saa 2, faili la calculator ameziweka, ameliweka namba za siri. Yaani kunakuwa kuna hizo, unafikiri ni nini?
Shida kubwa mimi naona ni utandawazi tu.
Mm.
Sidhani kama ungekuwa hakuna utandawazi kungekuwa mambo yanatokea au good night saa 2, kwa sababu hata hizo simu zenyewe za kuwasiliana tungekuwa hatuna. Ila tatizo utandawazi, unajua utandawazi ukishakuwa na mtu, utandawazi umepunguza sana uaminifu.
Mm.
Ukishakuwa na mtu kushawishiwa yani inakuwa ni rahisi sana yani, kwa sababu anaona na watu wengi, anatafutwa na watu wengi. Yote ni kwa sababu ya utandawazi. Yeye mwenyewe anaonekana sana kama anakuwa ni mtu wa ma Instagram, wa kujishuti shuti, kuposti posti.
Mm.
Yani inakuwa ni rahisi sana watu wengi kumuhitaji yani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inafanya sana uaminifu unapungua, utandawazi unachangia sana.
Sawa, kila mtu ana ndoto. Toxic naamini wewe una ndoto zako ulikuwa nazo nyingi, na pia kwenye muziki una ndoto yako pia sasa hivi ya kuja kufika sehemu fulani. Nataka nifahamu ndoto yako kipindi ambacho uko shule, unaamka asubuhi, mama amekupasia, una vitumbua pale chai, unatembea barabarani, unakaa na washikaji zako, unaambia bwana mimi natamani siku moja kuwa fulani. Ndoto yako ya kwanza kabisa ilikuwa Toxic aje kuwa nani? Duli.
Mimi ndoto yangu aisee ilikuwa natakaga niwe rubani. Yani unajua ndoto za hiyo ndoto ni watu wengi mno sana.
Ndoto ya watu wengi hiyo. Yeah.
Nitakaga nije nilikuwa nani na yani kila nikiona ndege hivi yani da na feel yani kama ndo mimi vile yani nalipaisha dude.
Mm.
Ila ilifika wakati unajua ndo unaanza kuelewa yani ukitaka kuwa rubani process zake unaanza
Mama PCM manini huko sijui.
sasa afadhali ingekuwa hayo madude, unaanza kuambiwa hiyo ada yake unaijua.
Eh. Ah, afu kwanza chuo hamna bongo chuo. Labda South Africa hivi kidogo.
Yani kwa madude fulani ukianza kuambiwa akili yenyewe na ndio mimi nilipofika baadaye form 3 hivi hata ile pressure tena yani ya kwanza kusema da mimi nitakuja kuwa fulani nikawaga sina yani.
Mm. Ndoto ikabadilika kuja kuwa nani?
Ndoto yangu ikabadilika kidogo ikasema ni chochote kile, hata niwe fundi tu, hata engineer tu fresh.
Sawa sawa. Sasa hivi kwenye muziki ndoto yako ni ipi hasa? Kwa sababu sasa hivi watu wanafanya muziki, sawa ni talent, lakini wanaiswitch biashara. Na tunaona wasanii wengi wa sasa hivi wame invest nguvu zao kila kitu kwenye muziki na wamejipatia manufaa, mafanikio makubwa sana.
Okay.
Wewe ndoto yako unajiona vipi Toxic kwenye muziki?
Ndoto yangu kwenye mziki kwanza, ndoto yangu ya kwanza kabisa, kitu ambacho natamani kifanikiwe kupitia mziki wangu. Kwanza nitaka mziki wangu upendwe na jinsia zote, upendwe yani na wamama kabisa, wamama wawe yani mama awe ana play kweli mziki wa hip hop wa Toxic, awe ana play yani kana kwamba vile anasikiliza Bongo Flava.
Mm.
So napendaga sana kufanya vitu vya kibunifu na vyenye kugusa kweli maisha ya watu wengi, ili mtu iwe rahisi kukipenda kitu changu na kiwe rahisi kusambaa, kwa sababu kishapendwa ndio kitu kinakuwa rahisi kusambaa.
Mm.
Kwa hiyo ndoto yangu kwenye mziki, kwanza mziki na natamani unipe jina. Unipe jina kubwa ambalo mimi naamini kupitia jina naweza nikafanya mambo yangu mengine.
Nikafanikiwa kwenye maisha yangu, nikafika sehemu ambapo natamani nifike. So kwenye mziki kwanza na nimelenga hivyo vitu viwili. Cha kwanza, mziki wangu upendwe na watu wa aina zote, wa mama, wa kaka, wa dada, wa babu, na uwe mziki ambao una identity yangu,
Mtu akisikia ni Toxic.
mziki mpya. Na nataka pia na nia kubwa niache alama kwenye mziki, kwenye hip hop. Unajua kwenye hip hop ukija kuangalia alama ambayo iliachwa mara ya mwisho na ni Stamina na Young Killer. Ndo pekee toka walivyotokaga wale, hakuna tena mtu mwingine aliwahi kuja kuweka alama ya hip hop, kwamba hata leo ukizungumzia vijana wengi wameinspiriwa na nani, watakwambia tu ya Young Killer, Stamina, nani, au mtu unakuta tu ana sound kama Young Killer kama nani. Kwa hiyo toka kipindi kile tena hakuna generation nyingine ambayo iliacha alama kwenye game.
Alama.
Kwa hiyo mimi natamani niwepo miongoni mwa watu watakaoacha alama kwenye game.
Sawa sawa. Na kwenye kifo dalili ilikutokea, shemeji alikuwa anazingua na sio shemeji yetu wengi pengine hata wanako, hata washikaji wako, hata pengine kaka mkubwa hapa.
Hata wanangu yani.
Na kwenye upande wa kifo, idea ilikujaje? Siku nikifa nitaona sana masnitch. Kumbe babangu ana mchepuko sijui na nini.
Oh.
Mlikuwa mko kitaani maskani mnazungumza na washikaji, labda jamaa mwenendo labda ameisha tangulia mbele za haki, na mkawa mnaona hizo picha picha watu wakiwa na msnitch, au ilikujaje idea tu ya kisanaa?
Idea ya kifo bwana, unajua kuna siku hivi nilikaa nikawa nawaza. Kwanza mimi huwaga najiulizaga sana swali, hivi tukifa watu tunaenda wapi? Ukiachana na dini, yani ile ya kidini, huwaga najiulizaga swali, yani tukifa nini inakuwa ndo finishing, yani kwamba ndo yani kama akijatokea kitu au inakuaje?
Mambo yameisha au vipi?
Na ukisoma kwenye dini unaona ukifa sijui una yale matukio yanayotokea unakuwa unayaona. Kwa hiyo pale nikapata idea moja. Kasema watu wengi waga wanamejipa imani kwamba mtu kabla hujafa unabidi ujiandae.
Kwa mambo mazuri.
Before kufa ujiandae, ufanye mambo mema nini nini nini. Sasa mimi niliwaza kitu nikasema sawa, umejiandaa kweli, unafanya mema, unaswali swala tano, unakufa kweli, unaenda peponi. Je, unajua kuna maisha ya aina mbili pale yanakuwepo, eh? Kuna yale maisha unayoyaacha huko ukishakufa,
Duniani, familia, ndio
afu kuna maisha ambayo ndo ambayo wewe umekuwa umejiandaa ambayo ndo unaenda kuyakuta.
unaenda kuyakuta, ndio.
Sasa wewe unayoyaacha unayaachaje? Kwa nini watu waga wanasahau sana kuzungumzia haya maisha ambayo unakuwa unayaacha, wanazungumzia tu yale maisha ambayo unaenda kuyakuta huko. Kwa mimi kwenye kifo nikawa nimeongelea yale maisha ambayo mtu anakuwa ameacha huku, na nia ya ile nyimbo kwamba mtu aelewe kwamba inabidi aandae maisha yawe ambayo atayaacha yawe katika level watu wataishi vizuri bila kumtegemea yeye. Yaani aandae kana kwamba watu waweze kuishi vizuri bila
Siku yoyote mimi nikianguka, nimeacha familia home fresh.
nimeacha familia ina nyumba au ina nini, ina kitu fulani cha kuingizia hela ina nini. Kwa hiyo hicho ndo nilichokuwa nimekiwaza. So ukisikiliza ile nyimbo pale nimezungumzia mimi kuna mdogo wangu nilikuwa simsimamii vizuri, mwisho wa siku akapata mimba.
Akapata mimba.
Kwa hiyo hata msaada wenyewe ndo huo ambao nilikuwa nategemea labda angemsaidia bi mkubwa, labda kama angesoma au angefanya nini. Mwisho wa siku akapata mimba, na alompa mimba yenyewe ni hohehahe, muuza sijui sumu ya panya na dawa madoa.
Muuza sumu ya panya.
Yaani hawezi hata akatoa msaada kwenye familia vile inavyohitajika. So kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimevizungumzia hapa, siwezi kuvizungumzia. Ni ila ukienda kuisikiliza ile ngoma utaelewa vizuri.
Hongera sana bana. Yaani ukimsikia Toxic kweli ubunifu ni mwingi kuanzia kwenye dalili mpaka kifo.
Sawa sawa.
Ile ndoto yako kuona mziki wako unasikilizwa na wazee, kina mama, watu wa rika lote, unaiona vipi kwa hizo nyimbo ambazo umeshaziachia mpaka sasa?
Sawa sawa. Of course kwanza tukianzia hapo kwenye dalili, dalili imepostiwa sana na watu wazima. Watu wazima kwa sababu ni kuwa watu wanani screenshot tu wananitumia, oya oya mamangu mdogo huyu mwanangu. Mtu anakutu.
Mama naye anapitia changamoto.
Na uzuri ile nyimbo ilikuwa haina jinsia, niliimba sikuweka jinsia pale kwamba mtu yoyote, yani ni mwanaume au mwanamke inakuwa inamgusa direct.
Ni kijana au nini ndio. Na mapenzi hayana umri.
Kwa hiyo nikawa napokea mtu ananitumia, mwanangu huyo, mwanangu, shangazi yangu, oya bosi wangu huyo mwanangu. Kwa hiyo nikajua yeye kweli mwana nili watu wote. Na kifo pia, kifo imepostiwa na watu wazima wengi wameiposti. Kifo watu wazima wengi wa kwenye media wameiposti wengi tu.
Ndio ndio.
Kwa hiyo nikaangalia hivi nikaona yes.
Sawa.
Kwenye lengo langu linaenda sawa.
Sasa kwenye muziki sana sana sisi vijana ambao vijana kama nyie generation mpya ambao wamesema wanataka kuweka alama kama waliofanya Young Killer na Stamina. Yaani ukipita huko mtaani, sasa mimi nataka kuwa kama Toxic Fuvu bana. Yaani mimi huyu jamaa anani inspire sana.
Yeah.
Tusikie watu wakiwa wanaimba pia kama wewe. Hiyo ni moja ya kuwafikia watu.
Sawa sawa.
Kitu gani ambacho umejipanga nacho, kwa sababu wanamuziki wengi wanakuja, wanafanya vizuri na nyimbo mbili tatu alafu hawaonekani tena.
Sawa sawa. Cha kwanza kabisa mimi nawatengenezea watu mazingira kwanza kwenye akili yao kwamba mimi sina nyimbo za kikawaida, yani kwamba zile nyimbo tu za michano michano tu sijui au michano tu au idea tu za kawaida. Of course zipo nyimbo na stock kwanza, before kuachia hizo nyimbo zote tayari nilikuwa na stock ya nyimbo. Alafu nyimbo zote uzuri kwamba zina idea tofauti ambazo ni ngeni masikioni mwa watu, na idea ambazo mtu anaweza yani ngumu kuwaza ni au jamaa ilikuwaje akawaza idea hii. Kama vile unavyoona kifo, nimeimba kwamba nimekufa, kwa hiyo zipo na idea nyingine nazo ziko tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa nilitaka utofauti, yani mtu akisikia anaona da huyu jamaa kweli ana niliu yake mpya, anawaza vitu vingine kabisa yani.
Anawaza nje ya box.
Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo nadhani kupitia hapo watu wengi watajifunza kitu, wataona kweli unajua ukifanya hivi kitu inaonekana watu wanakipenda. Kwa watu wengi naamini wapo watu watakuja watakuwa wanawaza sana nao wafanye idea tofauti. Tofauti na ile michano michano tu ya kawaida, mi noma, mi nani, mi nani.
Yeah.
Itakuwa kuna utofauti. Kwa watu watakuja na style mpya na mashairi pia ndani inabidi yawe mashairi ambayo yanawagusa kweli watu yani. Nawe mashairi ya kibunifu, sio mashairi tu yale ya mepesi mepesi.
Sawa sawa. Na wakati unashoot video ya kifo, uliingia kwenye jeneza?
Ilikuwepo hiyo scene na mimi mwenyewe nilikuwa nimeikubali, lakini kwa sababu ile nyimbo ilishutwa na madirector watatu. Kuna madirector walinanilio. Walisema hapana kwa kweli I say. Kwa sababu walijichukulia wao ndo kama mimi yani. Wakaanza kusema hivi mimi hapa bi mkubwa wangu aone hivi itakuwaje?
Sije ikawa kweli bana.
Itakuwa noma mwanangu. Hata wewe mwanangu bi mkubwa wako atakumind kinoma. Usije ukafanya hivyo. Usifanye bwana, sijui nini nini. Ila mwenyewe nilikuwa tayari kufanya, ila pia mwingine akaja na idea akasema hii tusifanye kwa sababu ishawahi kufanyika. Alishawahi kufanya Dulla Makabila nakumbuka.
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo akasema haitakuwa ni kitu kile kile.
Sio kitu kipya.
Itakuwa sio kitu kipya, kwa hiyo sitofanya kivingine.
Sawa sawa.
Otherwise tukafanya kivingine.
Na bi mkubwa kweli ulimgusia kwamba bibi Maza bana, mimi naenda kushoot video huko ya kifo bana. Labda pengine nyimbo alishaisikia na nitaingia kwenye jeneza.
Alishaisikia ila hakujua sini zitakuwaje, na ile ndo video ambayo mwenyewe hakuipendaga kuirudia kuiangalia, japo ni video ambayo ni ya kiheshima, watu wamevaa kiheshima, ila ni video ambayo hakuipenda tena kurudia kuiangalia kwa sababu ya yale tu mazingira hakupenda kuyaona tena.
Labda ilimtoa machozi labda wakati anaangalia hiyo nyimbo na maandishi yale akiwa anasikia.
Hapana, siku inatoka ile ngoma niko naye nikamuonyesha, nikamwambia bibi mkubwa, video hii imeshatoka hii hapa, angalia. Akaangalia tu mara moja, sema ndo video gani au mnashoot hivi, ndo vitu gani mnashoot vya ajabu hivi. Akawa tu amejisikia vibaya, upendo tu wa bi mkubwa.
Anaona kama amechukua kama rili.
Anaona ni kama kweli vile, unajua vile vitu vile so vya masiala.
Na mzee alichukuliaje mzee? Kwa sababu ulisema pale kwenye video ulisema kwamba mzee ana mchepuko.
Mzee kachukulia tu ni kama sanaa. Sijajua labda kama ana lake la moyoni, ila mimi naamini tu yeye kachukulia kama sanaa tu, kaangalia, hakutoa comment yoyote. Sema ndo angalia, si unajua mafaza zetu hapa. Hawacheki sana yani, unajua. Kaangalia tu fresh fresh basi.
Kuna record label za music sasa hivi nyingi tu hapa Tanzania. Ushawahi kutamani labda pengine Toxic angekuwa kwenye record label fulani, pengine labda muziki wake ungekuwa sehemu fulani zaidi, au una ndoto za uona unatamani kuja kuwa na record label za yako?
Mimi kuwa kwenye record label ya mtu kwa sasa hivi sijawahi kuwaza hicho kitu. Sijajua hapo mbele, ila mimi kwa sasa hivi sijawahi kuwaza wala kutamani. Nimeridhika zaidi kuwa mwenyewe na kuwa na wanangu yani. Tunafanya kazi mimi na wanangu ambao tumejitoa, tuna upendo yani, tunapendana wote, tuna malengo yetu. Kwa bado sijaanza kuwa kwenye record label, sijajua hapa baadaye, huwezi jua kitachotokea mbele huko, naweza nikaona maono gani nikataka kuingia kwenye record label. Na pia mwenyewe natamanigi siku moja nije nitusue ile kabisa kabisa, niwashike mkono watu pia, ni ndoto yangu kubwa hiyo.
Washikaji wenzako.
So washikaji tu, yoyote yule ambaye atakuwa ana kipaji.
Machalio ni talent. Sawa sawa. Na kwenye swala la jina Toxic Fuvu, kwanza jina lenyewe pia la kitofauti. Ushakutanaga na hii comment, mshikaji wangu bana, mbona kwa nini Toxic Fuvu?
Ipo ila mimi jina langu official kabisa la kisanii ni Toxic, sio Toxic Fuvu. Hiyo Toxic Fuvu imekuja kwa sababu ya toxic ni neno la kizungu ambalo lina maana ya kitu kile hatarishi kinachoweza kusababisha kifo. So lile neno ni la kizungu, kwa hiyo ukiandika hivi toxic peke yake yanakuja mavitu mengi yale ya wazungu wazungu nini nini.
Yani kweli.
Kwa hiyo ili kurahisisha mtu awe ananipata kirahisi, tukaongezea fuvu, na pia ili kurahisisha kutamka, kuna mwingine hawezi kusema toxic, utasikia toxic sijui nini, toxic toxic, yani mwingine anaongea anaona pia hata tabu kabisa kulitamka.
Toxic.
Kwa hivyo nikaona niweke Toxic Fuvu ili niwe napatikana kirahisi kwenye social media hizi. Kwa hiyo ile fuvu unakuta mwingine ndo analinaniliu lile ndo kwake anaona lile ni rahisi, anaita tu fuvu fuvu fuvu. Ila jina langu la kisanii ni Toxic. Hilo jina lilitokana na kipindi hicho hicho ambacho niko sekondari, wanangu baada ya kufanya fanya show show hivi kadhaa, wanangu wakaamua nipe hilo jina. Kutokana na mimi mwenyewe pia mwembamba, kwa akasema hili jina litakufaa bwana, Toxic Toxic, mafuvu fuvu hayo sijui nini nini. Kwa ndo akanipaga hilo jina.
Sawa sawa. Bana, mimi ni kushukuru kwanza kwa kuweza kunipa nafasi ya kufanya mahojiano na wewe. Kitu ambacho ufahamu, labda pengine unakijua, washikaji wanakuwa wanakuambia kweli nyimbo zako zinapita sana huko mtaani, watu wanazisikiliza. Mwenyewe mimi ni mmoja wapo, hata jana naisikia kwenye daladala Dalili, shasikia kwenye daladala Kifo. Kwa hiyo na mimi nakuombea Mungu, Mwenyezi Mungu akujalie uweze kufanya vizuri zaidi, ndoto zako ziweze kuwa ambavyo unaota kuwa.
Amina, amina, amina.
Asante sana bana kwa muda wako.
Shukrani, shukrani.
Toxic Fuvu bana, huyu hapa ni Toxic Fuvu. Unaweza kwenda kumpata Instagram, anatumia jina hilo hilo Toxic Fuvu. YouTube pia ameachia kazi yake mpya inaitwa Salama, amemshirikisha Bando MC.
Naitwa Salama, yes.
Kwa hiyo unaweza kwenda kuitazama, iko kwenye YouTube channel yake ya Toxic. Huko ndani wamepita kama na, nimeona comment za watu wanasema Rostam wapi hao?
Unajua kuna ladha ya mziki watu waga wanaimisi. Alafu pia sometimes unabidi uonyeshe unaweza kufanya miziki ya tofauti tofauti. Mimi ukianzia kwenye sound ya bufa mpaka kwenye hiyo Salama, ni nyimbo ukizisikiliza zote hazifanani, yani zote zina utofauti. Kwa hata zitazokuja nazo zitakuwa tofauti. Hizo ni njia tu tumeamua kupita watu wasikie.
Roma alivyoisikia comment yake ilikuwa vipi?
Aloma alikubali cause ya ameona ni kama inspiration fulani.
Salama. Changamoto, alafu pia mnawapa changamoto kidogo, amekuwa kimya sana.
Watu wanamisi zile ladha. Yeah.
Asante sana bwana, pita pale YouTube, subscribe YouTube channel ya MoTown TV Online. Behind the camera Jela ni Kilonzo. Mimi napatikana Instagram natumia jina la Said Mbegu Official. Nenda pale Instagram ni follow, unaweza kumfollow pia Jela ni Kilonzo, anatumia Jela ni Kilonzo. Au unaweza ukaandika Sultan pia ukampata. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kutazama hii. Unaweza pia kusubscribe YouTube channel ya Toxic Fuvu kwa ajili ya kuweza kupata nyimbo mpya kila anapoachia nyimbo ngoma mpya.
Yeah.
Salama iko pale YouTube sasa hivi, unaweza kwenda kuitazama na wewe ukaachia komenti zako. Vipi, ni kweli unawasikia kina Rostam au ni masikio yetu tu sisi? Asante sana.